Katika universities na colleges, wale wanatoka Saku constituency, vijana zaidi ya 80% ni wale hawawezi kuwa kwa hiyo higher education kama hakuna CDF. Na najua saa hii kwa teacher training colleges tuko na zaidi ya vijana 125 ambaye kama hakuna CDF wangekuwa wanakaa kwa manyatta. Upande ya medical colleges is the same. So our story does not change. If we do away with CDF, then we do away with education in our region. If we do away with GAP, sababu ya siasa ndogo ndogo, it means a lot of people wale wanatembea na crutches, wale ambaye ni orphans, wale ambaye hata siku moja kwa wiki maybe hawezi kunywa maziwa, watasahaulika. And that is why ukisema hakuna GAP, hakuna CDF, then utakuwa umetuweka kwa gereza fulani na umefunga mlango. Kwa hivyo ni muhimu sisi tuitikie kwa sauti moja ya kuwa hii iingizwe kwa katiba ya Kenya. Na wengi wanauliza kwa nini katiba? Si nyinyi wabunge mpitishe tu alafu iendelee? Hapana. Kama jambo haliko kwa katiba, wengi wanaweza kuchallenge, kwenda kotini, kwenda wapi, kwenda wapi. Kwa hivyo kama wabunge tukakaa, tukafikiria, tukasema the only way to defeat these perennial contestants in our courts then is to make these funds constitutional. And that will solve all the problem. Jambo la pili nataka kuambia, hizi funds ziko, kama pesa itapatikana kwa serikali kuu, hizi funds hazitatumika kwa county government. Haiko na competition, sababu sisi tunajua iko magavana ama watu wengine wanasema hizi funds zina compete na counties. Serikali ya national government inatakiwa kutumikia watu wake. Every 5 years we elect a national government, just like we will elect a county government. So hiyo serikali kuu pia lazima iweze kufanyia watu wake kazi. So hakuna vile kutakuwa na utatanishi baina ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi. Na lazima watu watoe hiyo kwa akili yao, because they say that there is competition between national government and county government. That competition is not there. So this is just the national government is stretching its hand to reach its people. Sisi, we belong to Kenya, and Kenya is our business. Hakuna vile resources ile iko Nairobi, tunaambiwa iko pesa ya ugatuzi, na ile pesa imebaki national government, itatufikia siku gani? Kama vitu kama affirmative action, Na NGAAF ama Senate Oversight Fund haitufikii.